Gavana Okoth Obado amesalia kimya tangu kuachiliwa na mahakama kwa dhamana siku ya Jumatatu, hii leo ikiarifiwa kuwa amerejea nyumbani kaunti ya Migori. Obado alipigwa marufuku na mahakama kuwa asifike afisini mwake, ila akiandamwa na maafisa wa uchunguzi kukusanya vilivyo vyake hadi pale kesi hiyo itatamatishwa. Afisini mwake kukisalia pweke, seneta wa kaunti hiyo Ochilo Ayacko akisema Obado anafaa jiuzulu au bunge la kaunti hiyo limtimue. Japo chama cha ODM kiliwaagiza wawakilishi wodi kuanzisha mchakato wa kumwondoa Obado afisini, baadhi ya madiwani hao sasa wanadai hawakutia saini makubaliano hayo, kwani ilikuwa mbinu ya kuwashinikiza.
Na kwa sababu hao wameajiriwa pia na wapigaji kura wetu, wasije wakutulaumu kule mbele kwamba sisi hatukusimama na watu wa Migori kuhusu jinsi fedha zao zinatumika.
Naibu gavana wa Migori Nelson Mahanga naye akisalia kimya jinsi ambavyo amekuwa tangu kuchaguliwa naibu wa Obado miaka 7 iliyopita. Inahofiwa kuwa kwa vile Obado amezuiwa kufika afisini, itakuwa vigumu kumpa nafasi naibu wake kutekeleza majukumu ya ugavana.
Kusema kwamba ati wakati huu ndiye atapata nafasi, sioni kama inawezekana, lakini kama kuna miujiza kama hiyo inaweza kufanyika, basi tusubiri.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Migori wanahisi kwamba gavana wao anaandamwa visivyo, licha ya kuwa tuhuma dhidi yake za ufujaji shilingi milioni 73.4 zingali kuthibitishwa na mahakama.
Kuna magavana huko walitumia pesa ya serikali wakapeleka nao watoto wao picnic South Africa. Mbona hao mjawachukulia hatua?
Mimi sijawahi kusikia kama bwana deputy governor amelalamika mahali, kwa sababu hapa ndio governor anatoka, hapa ndio sisi tunaishi kama Wakuria na Wajaluo, kabila yote wanaishi hapa. Mbadi alijuaje kwamba wako na uhasama na sisi wenyewe kama wananchi wa Migori hatujui?
Hata ikiwa wawakilishi wodi wa kaunti ya Migori watafuata maagizo ya chama cha ODM kumtimua gavana Okoth Obado, lazima bunge la seneti liidhinishe uamuzi huo, hali ambayo huenda ikasheheni migawanyiko na cheche za kisiasa. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.
Taarifa yake.